Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo! Kampuni ya mawasiliano ya simu inayomilikiwa na serikali ya Ethiopia yazindua mtandao wa 5G. Je, hii inamaanisha nini kwa uchumi na biashara? Tunakujuza. Baadaye hali kuwa ngumu zaidi kwa raia wa Ghana, huku mfumuko wa bei ukipanda kwa kiasi kikubwa. Alafu kisha, je, viwango vya mshahara hukadiriwa kivipi? Tunapigia kurunzi kima cha chini cha mshahara barani Afrika. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Masalam popote ulipo, karibu kwa toleo la leo. Makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Telinas Moshigari. Kampuni ya mawasiliano ya Ethio Telecom inayomilikiwa na serikali ya Ethiopia imezindua mtandao wa simu wa 5G katika mji mkuu wa Addis Ababa. Hatua hii imetokea siku moja tu kabla ya mshindani wake Safaricom Ethiopia kutangaza kuwa inapania kuanzisha rasmi huduma za mawasiliano nchini humo baadaye mwaka huu na kwamba itaanza na mtandao wa 2G, 3G na 4G kwa sasa. Ili kufanikisha hili, Safaricom imesema itashirikiana na Ethio Telecom ili kutumia minara yake. Mtandao wa 3G na 4G wa kampuni ya Ethio Telecom umefikia asilimia 97 ya nchi hiyo na sasa uwepo wa 5G unatarajiwa kuimarisha huduma zake kwa wateja na biashara. Takriban asilimia 20 ya raia wa Ethiopia hutumia intaneti huku asilimia 40 wakimiliki simu za mkononi. Kwa sasa naungana naye Charles Gitonga, mwanahabari wa BBC kutoka kitengo cha biashara, tujuze zaidi kuhusiana na suala hili. Charles, karibu sana kwa Mitikasi. Naam, matumizi ya mtandao wa 5G unamaanisha nini hasa katika biashara nchini Ethiopia?
Naam, faida ambayo itakuwa pale ni kwamba huduma za serikali zitaweza kuwa kwa kasi sana, na pia utakuta kwamba mabenki pia hawana teknolojia kutosha. Kwa hivyo hii itawezesha kuwa waweze kufanya biashara yao kwa kasi sana na kuvutia wateja wao.
Tumeona Safaricom imesema kwamba itatangaza huduma rasmi za mawasiliano nchini Ethiopia mwaka huu, lakini utaanza na 2G, 3G, 4G. Unachukuliaje swala hili kwa ujumla?
Ethiopia ina idadi ya watu milioni 110. Na Ethio Telecom ambayo inamilikiwa na serikali ina wateja milioni 60. Kwa hivyo kuna fursa ya watu milioni 50 ambao hawana mtandao wote, iwe ni 2G, 3G ama 4G, na nadhani ndio sababu Safaricom wanasema kwamba wataanzia pale. Lakini pia Safaricom wametia mkataba na Ethio Telecom kutumia miundombinu yake, na hiyo inamaanisha kwamba uwekezaji, gharama ya uwekezaji itakuwa chini, na pia mteja wa Ethiopia ndo atapata faida.
Kumekuwa na mzozo katika mkoa wa Tigray. Hali hii itaathiri vipi hasa swala zima la mawasiliano na biashara nchini humo?
Vita vya Tigray vimekuwa vikiendelea kwa karibu miaka miwili sasa. Na mwaka jana Safaricom waliweza kupunguza kasi ya uwekezaji pale Ethiopia na kutoa baadhi ya watu wao ambao walikuwa wanafanya kazi pale, na hiyo inamaanisha kwamba ukiona sasa wanarejea pale, inamaanisha kwamba wameridhika na hatua ambazo serikali inapiga ili kuhakikisha kuwa kuna amani Ethiopia.
Shukran Charles. Kwa sasa tupite macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Google imeongeza lugha 24 katika mtandao wake wa kutafsiri, 10 kati ya lugha hizo zikiwa kutoka Afrika. Lugha hizo ni pamoja na Lingala kutoka Afrika ya Kati, Tiv na Ewe kutoka Ghana na Oromo kutoka Habesha na Kenya. Aidha, Google inakadiria kuwa zaidi ya watu milioni 300 wanazungumza lugha hizi. Alafu mfumuko wa bei nchini Ghana umefikia kiwango cha juu cha asilimia 23.6 kutoka asilimia 19.4 mwezi Machi na kupitisha kiwango kilichotarajiwa cha serikali cha kati ya asilimia 6 hadi 10. Takwimu zimeonyesha kuwa kwa sasa ama kwa mara ya kwanza katika muda wa miezi 29 uagizaji wa bidhaa ulizidi bidhaa zilizozalishwa nchini humo. Alafu biashara na raia wa Uganda wataendelea kuhimili hali ngumu ya kiuchumi baada ya serikali kukataa ombi lao la kupunguza kodi ya bei ya mafuta. Wengi walitarajia Rais Yoweri Museveni kutangaza punguzo la bei za mafuta na gharama ya maisha, lakini badala yake Museveni aliwarai wananchi watumie bidhaa zilizozalishwa nchini badala ya bidhaa kutoka nje ya nchi. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde. Je, mshahara ukadiriwa kivipi? Tunapigia kurunzi kima cha chini cha mshahara barani Afrika. Tusonge mbele. Je, ipo sheria nchini kwenu inayoweka wazi kiasi cha mshahara unachofaa kulipwa?
Katika baadhi ya nchi ipo sera kama hiyo, yani kima cha chini cha mshahara. Aidha, lengo la kima cha chini cha mshahara ni kuwalinda wafanyikazi. Sasa barani Afrika zaidi ya mataifa 20 yanatekeleza sera ya kima cha chini cha mshahara. Aidha, Ushelisheli ni nchi moja barani Afrika ambayo iko na kima cha juu cha chini cha mshahara cha dola 432 kulingana na Statistica. Taifa la Liberia lipo kileleta na kima cha chini cha dola 91. Ingawa kuna sera kama hii katika baadhi ya nchi, lazima uzingatie matozo ya kodi ambayo yanatofautiana kwa nchi moja hadi nyingine. Chukua mfano wa Nigeria ambapo kima cha chini cha mshahara ni dola 79, ambapo kwa mtu anayepokea hela hizi hazitozwi kodi. Katika nchi nyingine, tofauti kati ya jumla na mapato halisi inaweza kuwa hadi asilimia kadhaa. Kama ilivyo ada, tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora ni changamoto gani zinazojitokeza katika kutekeleza kima cha chini cha mshahara. Tusikize njuga zao.
Uzalishaji mali wa huyu mwajiriwa kwenye kazi unaweza ukapungua kama kima chake cha chini kinawekwa ambacho ni kidogo sana.
Huwa haisaidii kila mtu. Kwa mfano, waajiri wengi na wafanyikazi watataka kuifanya kinyume cha sheria na kutoripoti mishahara kwa madhumuni ya ushuru. Na hii itapunguza mapato ya ushuru yanavyokusanywa na serikali.
Kupata tathmini zaidi kuhusu swala hili mapema nimezungumza na Walter Nguma, mchumi kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Nilianza kwa kumuuliza iwapo mataifa ya Afrika yanapaswa kuhakikisha uwepo wa sera ya kima cha chini cha mshahara. Tumsikize.
Vizuri likafanyika hilo, kwa sababu inaonekana kwamba hivi sasa kumekuwepo na tofauti kubwa sana, hasa katika upande wa mishahara, kwa sababu hata baadhi ya tafiti zilizofanywa, kwa mfano ambazo zimefanywa na ILO, zinaonyesha kabisa kwamba kuna tofauti kubwa sana ya kimishahara. Kwa mfano ukienda ukanda wa kaskazini mwa Afrika, wao wanaonekana kuwa na kiwango kikubwa cha mishahara na kiwango ambacho ni kizuri zaidi ukilinganisha na kusini mwa Afrika. Kwa hiyo kama Umoja wa Afrika ukiamua kuja na suala hilo la kuja na sera ambayo itakuwa inaonyesha kima cha chini cha mshahara, kitaweza kusaidia au kinaweza kikatoa mwanga kwa nchi za Kiafrika kuweza kuona kwamba ni kwa kiasi gani wanaweza wakawa wanatoa mishahara yao kwa watumishi wa umma pamoja na kwenye sekta binafsi.
Na je, kima cha mshahara cha chini kwa kweli huwakinga wafanyakazi kumradhi?
Ni kweli ukiangalia ni kwamba kima cha chini cha mshahara huwa kinasaidia, kwa sababu mojawapo ya namna ambayo inaweza ikamsaidia au ikampa motisha mfanyakazi ni pamoja na mshahara anaopokea. Sasa ikiwa kwamba mfanyakazi huyu kima chake cha chini, mshahara wake ni kima cha chini, unaweza kukuta kwamba hata ile motisha ya kufanya kazi inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo kima cha chini cha mshahara wakati mwingine kinaweza kikawa kinatoa picha ya namna ambavyo taifa pia linakuwa kiuchumi, kwa sababu mojawapo ya namna ambayo inadetermine au inatoa au kielelezo kinachoonyesha kwamba taifa hili linakuwa kiuchumi ni pamoja na kuangalia mishahara ya wafanyakazi.
Na je, kuanzishwa kwa kima cha chini unaona ni swala ambalo huenda likawa endelevu hasa katika makampuni ambayo yamewekeza barani Afrika?
Linaweza likawa ni swala endelevu kwa sababu katika nchi nyingi swala hili limewekwa katika sheria na katiba za nchi zao. Kwa hiyo ni swala ambalo linaweza likawa endelevu kwa sababu sheria na katiba nyingine za nchi zinaonyesha kwamba baada ya muda fulani wananchi wanapaswa kuongezewa mishahara yao. Lakini pia kuna zile sababu nyingine ambazo zinapelekea kwamba wananchi au wafanyakazi wanapaswa kuongezewa mishahara yao, hasa inapotokea kwamba taifa limeendelea kukua kiuchumi, uzalishaji umeendelea kuwa mkubwa, mapato yameendelea kuwa makubwa. Maana yake hapo inatoa picha kwamba wafanyakazi sasa wanatakiwa kuongezwa mishahara. Kwa hiyo suala la mishahara ni suala ambalo ni endelevu kwa sababu kila wakati kuna kuwepo na mabadiliko ya kiuchumi.
Haya, mvua haijanyesha kabisa katika eneo la Haragududo nchini Ethiopia kwa miezi 18. Mizoga ya mbuzi, ng'ombe na punda imesambaa ardhini vijijini katika ukanda wa Somalia na kusini mashariki mwa Ethiopia. Zawadi Machibya anaarifu.
Miezi ya Februari mpaka Mei ilitarajiwa kuwa yenye mvua kuliko mingine yote katika mwaka ukanda wa Somalia na Ethiopia. Lakini hali ya hewa Hargududo imekuwa ya joto kali na kavu na ardhi imejaa vumbi na tasa. Mifugo mingi inayomilikiwa na jamii 200 za wafugaji kijijini imekufa.
Xoolihii waxba kama hadhin, waxba kama hadhin xoolihii, xoolihii waxba kama.
Hakuna mnyama hata mmoja aliyesalia.
Kukata tamaa ni kila mahali. Familia zimelazimika kufanya maamuzi magumu, ama kuilisha mifugo yao au watoto wao. Watoto wengi wako ukingoni kufa, wanaugua utapiamlo mkali.
Maya, maya,
Nimeshuhudia mbuzi wa kila kinyesi chao wenyewe na ngamia wa kila ngamia wengine, kitu ambacho kamwe sijawahi kuona maishani mwangu.
At normal time we usually have drought.
Katika nyakati za kawaida huwa tuna ukame wa kawaida, ni mzunguko na unazidi kuja.
The cycle is a cyclic thing, it keeps coming. Previously it used to be every 10 years.
Awali ulikuwa kila baada ya miaka 10, sasa unakuja mara kwa mara kuliko ilivyokuwa awali.
Now it's coming more frequent than before.
Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa hadi watu milioni 6.5 nchini Ethiopia wanakabiliwa na ukosefu mkubwa wa chakula kutokana na njaa. Na tatizo linazidi kuongezeka kutokana na mgogoro wa kibinadamu kaskazini mwa nchi uliosababishwa na vita kali kati ya serikali na wapiganaji wa TPLF, ambako takriban watu milioni 9 wameachwa wakihitaji msaada wa chakula cha dharura. Jamii hapa zimepoteza takriban 80% ya mifugo yao na wanahofu kwamba ukame unaweza kuharibu mfumo wao wa maisha ya kifugaji.
Ilaahayow, Ilaahayow roob na sii, Rabbi, Ilaahu roob na sii.
Haileti matumaini yoyote kwa Abdikabe Aden ambaye kama wengine wengi amepoteza kila kitu kutokana na ukame.
Ilaahu dowladaha noo soo gurma, Rabbiga, Ilaahu dowladaha noo soo gurma.
Zawadi Machibya, BBC.
Na iwapo ilikupita, bidhaa za urembo za Fenty Beauty na Fenty Skin za mwanamuziki Rihanna zimewaacha Wakenya wengi na hisia mseto, huku wengine wakilalama kuwa bei zake ni za juu sana. Rihanna alitangaza kuwa bidhaa zake za urembo zitauzwa nchini katika nchi 8 kumradhi barani Afrika kuanzia mwezi huu. Alafu gwiji wa mchezo wa ndondi Floyd Mayweather anapanga kuanzisha chuo cha mafunzo kwa wanandondi wanaoanza nchini Nigeria. Mayweather alizuru mji mkuu wa Nigeria, Abuja, wiki hii na kujadili mipango na waziri wa uchukuzi wa nchi hiyo Rotimi Amaechi. Alafu je, sanaa za kidijitali maarufu kama NFT zinaweza kurejesha sanaa zilizoporwa barani Afrika katika enzi za ukoloni? Sasa jamaa mmoja kutoka Nigeria anaamini hilo linawezekana. Tovuti yake ya Loti itazinduliwa mwezi huu na italenga kuwasaidia wasanii nchini humo kupata maelezo na kujiendeleza. Na kwa sasa tuangazie kwa kifupi taarifa tulizokuletea. Tumekujuza kuhusiana na kampuni ya mawasiliano ya simu inayomilikiwa na serikali ya Ethiopia ambayo inatarajia kuzindua mtandao wa 5G. Tumekujuza kuhusu maana na hatua hii katika uchumi na biashara. Tukajadili kuhusu hali ngumu nchini Ghana kutokana na mfumuko wa bei. Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na juma lote, tembelea mtandao wetu wa BBC Swahili. Ni Telinas Mwashigadi, panapo majaliwa.